Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Akaniambia wewe na dada yako hamuongei. Ni kweli. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Mama ambaye alikuwa anatarajia kwamba Mungu ameweka baraka kwa watoto wake na siku moja atakula matunda kupitia watoto wake. Sio kweli.
Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisijejibu nikakukosea Mungu. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Ya haleluya, mtu wa Mungu, hatimaye na kuchia kwa wakati mwingine tena. Ningependa niongee mambo kadhaa kwa kifupi na kwa uchache ya kwamba nimesikia mambo yaliyoendelea aliyoyaongea Beatrice Mwaipaja. Aliongea kaongea kwa uchungu sana, kaongea kwa kulia sana. Nataka nifafanue baadhi ya mambo. Nifafanue, niongee baadhi ya mambo ya kwamba hata Biblia Yesu mwenyewe alishawahi kusema ya kwamba asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Yaani huyo kafarakana na imani ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Nataka niongee machache kwa ufupi ya kwamba aliyoyaongea Beatrice Mwaipaja, yale ambayo dadake Martha Mwaipaja anayofanya, anayotenda, ni kweli, pamoja na kwamba kafungwa, inawezekana, lakini pia wakati mwingine na wakati fulani ni kwamba kupiga hatua fulani kadhaa kwenda mbele, naamini na Biblia inataka hivyo, ni kwamba usiwasahau walio nyumbani mwako. Yaani mema ama mambo fulani utakaokuwa ukiyatenda, mema fulani ambayo utakuwa ukiyatenda kwa watu, kwa kujionesha kwa mema, kuwapa mema, kuwafanyia hiki, kuwafanyia kile, kuwatendea kile, utakachowatendea watu ndicho vitu ambavyo inatakiwa uvitende kwa watu wa nyumbani mwako, watu waliokulea, watu walio aidha wazazi wako ama walezi wako waliokulea ama walio, inatakiwa ufanye hivyo, utende hayo mema yaanzie kwao. Kwa maana ya kwamba ukianzia kwao, hata ukitenda kwa wengine watasema, watakutakia tu baraka ya kwamba aendelee kuwa hivyo. Ukitenda kwa watu wa pembeni waliopo nje pembeni kabisa, na hawa huku wa nyumbani mwako wakisikia, watakuona unafanya bonge la unafiki. Yaani unafanya kitu ambacho ni unafiki. Nisifike huko. Ni mambo ambayo yalikuwa sio ya kuyaongea, yani mpaka level ya kutembelea gari la milioni 100 nini na kadha wa kadha wa kadha, haikuwa na wala haikutakiwa kabisa kwanza kuyazungumza haya kwamba wakumbuke wa nyumbani mwako wako. Ngoja nisome ili andiko. Ni Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8, anasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Yani tenda mema utendavyo, tenda mema utendavyo, usipowatunza walio, usipowakumbuka ama kuwatunza walio wa nyumbani mwako, aidha wamekulea kwa namna moja ama tofauti, usipowakumbuka, yani ni hauna tofauti na asiyeamini kabisa.
Asiyeamini kabisa, ni hauna tofauti naye kabisa kabisa. Ningetamani yoyote atakayetazama clip hii na kuitazama ajifunze jambo, ajifunze kitu. Yoyote utakayetazama, ningetamani sana ujifunze kitu, ya kwamba asilimia kubwa, kipande kikubwa cha watu huwa tuna tabia ya kusonga mbele zaidi na kuwasahau ama kuto kuwakumbuka ama kuto kukumbuka wale waliofanya ama waliosababisha tukawa hapa tulipo. Hapo ndio wakati fulani unajikuta unasonga mbele, lakini mbele ni ukuta, unasonga mbele, mbele ukuta. Kwa nini? Moja ni kwamba inawezekana ukawa umewasahau walio wa nyumbani mwako na ukaendelea kusonga mbele, na ilhali mbele ni giza tu. Sasa hili ningetamani sana jifunze jambo watu yoyote, mtu yoyote jifunze jambo kwa alichokifanya Martha Mwaipaja, ni kweli ama si kweli, hilo anajua yeye, ila kwa alichokifanya, yani awe amekifanya au hajakifanya, ila ningetamani sana hili liwe ni funzo na kwa wengine, liwe ni funzo kwa wowote ama kwa wengine wote waliopiga hatua zozote. Okay. Namna nyingine ni kwamba ukisema unampenda Mungu tu, unampenda Mungu tu na ukawa unachukiana ama hauongei na jirani yako ama rafiki yako, hauongei naye, na ukasema nampenda Mungu tu ambaye haujawahi kumwona, zaidi unasikiaga tu shuhuda zake na matendo yake. Je, huo ni upendo wa kweli? Huo ni upendo wa kweli? Bila shaka ni unafiki ndani yake. Okay, je, ni upendo wa kweli kujionyesha kwa wengine kuwa mwema? Ni upendo wa kweli kujionyesha kwa wengine mwema? Fanya hiki, nitatendea hiki, nitashika mkono pale, lakini ilhali watu wa nyumbani mwangu wanapata shida na ukakasi. Kifupi, kiujumla, katika yote, hakuna mzazi ama mlezi asiyetegemea, asiyetarajia matunda kutoka kwa aliyemlea ama aliyemzaa. Haijalishi kamzaa kiroho ama kimwili. Hakuna, yani hakuna kabisa mtu wa namna hiyo ambaye hawezi akawa anataraji matunda kutoka kwa mwanaye. Ningetamani sana liwe ni funzo, na kwa yoyote utakayesikiza hii clip, ningetamani sana ujifunze. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na nyinyi nyote. Amen.
Ninakuabudu wewe, wewe ulonionyesha njia, ninakutangaza